Mapenzi oya oya. Mapenzi mubashara. Basi sawa bwana, sisi tumefurahi kupata lunch na wewe bwana. Unaonekana ni mtu mzuri sana katika familia.
Tunashukuru sana, nashukuru sana baba mkwe na mama mkwe kwa kupata chakula cha mchana na nyinyi. Japokuwa mimi sio mlaji wa makande, lakini nimekula na nimeenjoy pia.
So makande yale ni makange.
Natania baba mkwe. Kingine mimi kama nilivyoongea na nyinyi hapo ndani, nilikuwa naomba ruksa ya kutoka na mwenzangu twende hapo sehemu tukapate kuongelea swala la ndoa.
Ndoa gani jamani? Si tumezungumza hapo harusi tutavaa rangi maruni, mavazi tumepanga. Ndoa gani mnaenda kupanga watu wawili? Usiwe hivyo bwana. Ah, usiwe hivyo, usiwe hivyo. Mke wangu unasemaje?
Lakini kuna vitu wanatakiwa wakae wawili wanaongea vichache. Yaani wanajua wenyewe.
Wewe umewaruhusu?
Mimi naona tuwaruhusu.
Ah. Kwa sababu mama yenu kasema sawa, hamna shida. Punguzeni aibu. Yaani mnavyotuona aibu nyie, mtafikiri kama mtakuwa mtuletei mjukuu. Nyie, jamani, chini watoto hawa wataenda kufaidi.
Kwa hiyo
Ehe. Sawa. Ila acha kumshikashika binti yangu mbele yangu. Kuwa naye makini, mwanangu ni mwali wa kizamani. Nadhani inaeleweka. We ni mtu mzima, acha kumsima tusi. Mwanangu ni mwali wa kizamani, tumemtunza. Kwa usije kwenda kufanya fanya mambo ya ovyo tukaingia aibu siku ya harusi. Tushajinadi sisi tunaozesha mwali wa kizamani. Sisi tu.
Alafu kingine baba mkwe, nataka nitoe ofa kwenu. Baba mkwe na mama mkwe. Siku ya ndoa nitawapiga nguo mimi kuanzia mchana mpaka usiku ukumbini.
karibu tutafurahi.
Karibu. Tafurahi.
Ila wanangu naomba msiende mbali. Huyu mwanangu haruhusiwi kutoka kabisa. Baba yake kamruhusu, lakini sio kwamba basi mtoke muende mbali. Yaani muende tu hapo na msiende sehemu ya watu wengi wengi.
Wakae sehemu na watu wengi. Wasipokaa sehemu na watu wengi, wakikaa wawili, hilo jamaa linaonekana lina mihemko hilo. Na nishaligumia zaidi ya mara tatu kwenye michuzi ya pweza. Hilo linakunywa michuzi ya pweza balaa hilo. Wewe kwa makini, mimi mwenyewe mtoto wa mjini najua michezo yote, mambo ya Kongo wapi najua. Kaeni sehemu ya watu wengi tuwaone, msikae wawili. Wewe kakae na mwanangu kwa watu wengi bwana, usilete upuuzi.
Sasa
Siku ya harusi unashangaa bi harusi ana kikopo cha mate huku ana embe mbichi.
Mmesikia?
Ila mke wangu kusema ukweli, huyu baba mkwe ni mweusi.
Yaani umeona?
Yaani tulikuwa tunatarajia katika uchaguzi wa mwenetu atuletee hata handsome handsome. Huko Instagram hakuwaona ma handsome. Yule bwana kanyata, nyata wallahi. Lakini pia binti yetu naye sijui kamsadifu nani, maana ni mzuri binti yetu, ila rangi ndo kachukua upande ya wajomba zake.
Rangi.
Mtoto mweusi huyu, mtoto mweusi, mume wake mweusi, patazaliwa giza. Yaani itakuwa chumba chao mpaka uwashe taa ndo unamuona mtoto. Mungu nisamehe, bado naendelea kuzaa, ngoja niteme mate kwenye kifua mimi nisije nikapata balaa.
Viola mpenzi wangu. Ngoja nikwambie kitu. Unajua kwa nini mimi leo nimekuja kwenu? Nimekuja kwa sababu ya mambo haya.
Mawili.
Haya.
Mawili.
Cha kwanza nimekuja kuwaona wazazi wako, wakwe wangu watarajiwa. Cha pili nimekumisi sana. Yaani nimekumisi kiasi kwamba kaona bila kwenda naweza nikafariki. Nimekumisi mwenye mke wangu. Yaani nikiwa mle ndani nikizima taa, Viola huyu hapa kushoto. Viola yuko kulia. Viola yuko
Unanidanganya mwongo.
Nakudanganya wapi? Mapenzi yana rangi dunia bwana.
Yaani wewe
Yaani umejua kunimaliza jamani, umeniteka. Umenichukua kabisa mapupu yangu na mabandama.
Lijonjo.
Lakini hata hivyo mimi kwa upande wa familia yangu mimi, upande wa familia yake na Venosa Kimati, imejiandaa vizuri kwenye hii sherehe. Ndugu zangu wote wako vizuri. Yaani tumemaliza prosesi zote, ni mimi kuchukua mke wangu kukaa naye tuanze maisha ya baba na mama.
Kweli.
Yaani kweli.
Hata sisi kwetu babangu Mkojani amejikamilisha vizuri sana. Kwa hiyo maandalizi yako mazuri.
Sasa kujua kuja kwenu kujibaiba na uso mzuri. Mama yako na babako wanasemaje? Hawakai hata kunisifia na wewe?
Nikwambie Lijonjo. Katika maisha yangu yote sijawahi kukutana na mwanaume kama wewe. Katika mahusiano yangu yote yaliyopita, wanaume ambao nilikuwa nakutana nao, wengi walikuwa wanataka tu ngono kwangu. Lakini kwako wewe imekuwa tofauti. Umeonyesha msimamo wa kutaka kunioa, Umekuja kwetu kujitambulisha, wazazi wangu wamekutambua. Ni jambo ambalo sijawahi kuona kwenye mahusiano yangu yaliyopita. Nakushukuru sana Lijonjo.
Usijali mpenzi wangu. Alafu mi beki si zinakaba. Yaani mimi 5 na 4 zote zinacheza. Au wengine beki hazikabi. Ndio maana mtu anataka kukutana muchovye. Barua muchovye. Kwenye ndoa mtaoana kweli? Si mtakuwa mnachezeana? Mimi mvumilivu. Ule usemu mvumilivu ula mbivu, mimi nimetungiwa, mimi mvumilivu. Na beki zinakaba, alafu nisikufiche. Mimi ni strong woman. Strong woman na kigoli vile vile. Sijatumika mimi. Ananitumia nani sasa? Wakati wa kunitumia naye bado hajatumika vile vile. Viola unanikoshaga? Yaani unanikosha. Siku hizi unanifanya mwenyewe kila nikikaa ikiingia saa 12 tu, Viola huyo I'm coming. Viola I'm coming. Yaani naona kama kile kiza niko na wewe. Mapenzi la sana. Unajua mapenzi kuna baadhi ya vitu ukiviona mtu unasema mpenzi wangu kweli ndo huyo hapa. Wewe mwenyewe ukiona gani unaona gani? Viola, unaona gani?
Hamna.
Anaona aibu. Usinionee aibu siku ya mwisho tukiwa ndani kwenye saba. Na mimi nitaona aibu.
Kweli. Sawa.
Tuchangamke, lile swala Mungu mwenyewe ameliweka kabisa. Kwamba hili swala lazima liwepo ili tuzaliane. Pale tuchangamke. Ukiniona aibu mwenyewe nitaona aibu. Wote hatujawahi kufanya hivyo vitu.
Wewe bwana.
Viola bwana. Alafu baba yako na mama yako wamenijia muda mchache tu. Sasa nisije nikakaa na wewe nikajikuta naozeshwa Mwajala wakati mwenyewe nataka niwe ukumbini. Wakina Kabocha waje, wakina Asmani Mtinda wote waje. Sasa unataka sherehe za kuchukua na moja kwa moja fupi fupi, sio sherehe hizi.
Kweli.
Kwa hapa naomba nikupeleke upesi upesi ili na mimi nikaandae mambo mengine.
Sawa.
Ila natamani ningebaki na wewe hapa.
Unamjua mzee Mkojani? Tuondoke.
Hatuwezi kumuua kwa muda.
Harusi jana, leo siku ya pili. Uko kwenye saba tayari ushatoka nje, kichwa kiko juu kama nyoka. Watoto wa siku hizi ndio maana mnakuwa mna mabalaa. Saba ina raha yake. Saba ina maana. Enzi zetu sisi tunaoa, kipindi namuoa mama yenu nilikaa saba, nikaongeza saba zingine nikapiga 14, alafu makungwi wangu akanambia nisivue kofia kichwani. Tafsiri yake ni nini? Tulivyomaliza ile saba tu kutoka nje tukamshukuru Mwenyezi Mungu ndo akapatikana mkeo. Sasa wewe utatafuta watoto saa ngapi? Saa hizi ushakuja kwa baba mkwe. Jana leo unakuja kunisalimia. Ah, wewe bwana wewe. Hayo iko sawa shekhe wangu.
Umemaliza story yako?
Story hiyo.
Insta story yako ushaimaliza? Nimefuata hela yangu.
Tumefanya biashara gani jana? Au ni zile tunza nilizokuwa natunzwa katika dufu wakati na mongonya peke yangu napiga mbungi? Umeitamani ile ile iliyokuwa kwenye sahani?
Nimekuja kufuata mahari yangu bwana.
Mahari gani tena mzee wangu?
Wewe mara mwisho uliniambiaje kuhusu binti yako?
Ukaishi kwa wema na mwanangu mpate kizazi kilichokuwa chema.
Kwa wema na mustarehe tukafanya starehe zetu. Jana nimemuoa, nimemchukua binti yako kwako hapa. Nimeondoka naye nyumbani. Lakini mwisho wa siku ulivyoniambia na nilivyovikuta vitu vili tofauti. Binti yako sio kigoli bwana. Na wewe ukathibitisha kwa binti yenu kigoli. Wewe ulimuona kama kigoli?
Ndio kigoli.
Sasa nitamtestije wakati yule mwanangu ananitukana?
Wewe una dada?
Wewe unanitukana?
Una dada?
Wewe unanitukana?
Una kaka?
Umekuja kunitusi?
Wewe una dada baba mkwe nakuuliza?
Ah, wewe umekuja kunitusi?
Kama una dada mwanae dada yako singemjaribu mwanao.
Sasa wewe unachokifanya ni kwamba unajifanya wewe kontawa mtoto wa mjini, unaniletea uhuni nyumbani kwangu. Uwe mtoto wangu jana, leo uje kudai hela yangu.
Nisikilize, mimi mwanao kufika geto jana, kufika geto. Ile kufika saba tunaanza mke wangu saba kesho na kila kitu, ile tunaanza na leo pwa.
Wewe unaniambia mimi matusi?
Baba tumtumie mwenyewe mwanao.
Lijonjo unaniambia mimi matusi?
Kamtumie mwenyewe mwanao, nataka hela yangu.
Mke wangu natukana kwa ajili ya kuzaa mtoto wa kike.
Yaani wewe mbona huna heshima lakini unakuwaje unaongea mambo gani?
Basi nipe mkeo.
Wewe ulemavu wako wa meno usiniletee mimi. Ah.